Ujumbe ambao Mungu ameweka kifuani mwangu,
I want to talk about something that God has put in my heart.
vyombo anavyotumia ibilisi kuua imani za watu,
The devices that Satan is using to kill people's faith.
ndio kichwa cha ujumbe.
That is the title today.
Vyombo anavyotumia ibilisi kuua imani za watu.
The devices that Satan is using to kill people's faith.
Kuna vitu vingi sana anaweza akatumia,
There are many things that he can use,
lakini mimi nimeweka vitu vitatu
but I'm just bringing three things
ambavyo shetani hutumia kuua imani ndani ya mtu.
that Satan uses to kill someone's faith.
Unajua, unaweza ukawa na imani lakini ukashangaa imani inaporomoka.
You know, you might have faith, but you're surprised the faith goes down.
Unashangaa umechoka moyo,
You're surprised you're very weary.
unashangaa umekata tamaa.
You're losing hope.
Kuna silaha ambazo shetani anazitumia,
There are some devices that Satan is using.
na anachotumia, anatumia vitu vitatu.
And what he uses, he uses three things: the eyes,
Anatumia macho, anatumia masikio, anatumia na mdomo.
the ears, and the mouth.
Nisikilize.
Listen.
Anatumia macho, anatumia masikio, anatumia mdomo.
He uses the eyes, the ears, and the mouth.
Tunaposema macho, shetani anatumia, ukiona jambo lolote
So when we say eyes, Satan uses it. When you see something,
anakuonyesha ni mlima,
he shows you it is a mountain.
anakuonyesha kwamba haliwezekani.
He shows you it is impossible.
Sawa sawa hata na ugonjwa ulio nao, anakuambia HIV, anakuambia kisukari, anakuambia tatizo ulilo nalo.
Just like that disease you have. He tells you HIV. He tells you diabetes. He tells you that problem you have.
Macho yanakuambia hauwezi kupona, alafu anakuonyesha tatizo ulilo nalo mbele
Those eyes. The eyes tell you, you cannot be healed. And he shows you the problem that is ahead of you.
kwamba hilo tatizo ni kubwa mno.
That it is a very big problem.
Hata kama anakuambia hali ya uchumi, anakuonyesha hali ya uchumi ulivyo wa dunia,
Even if it tells you of the economic situation, it shows you the entire world.
anakuambia haliwezekani.
He tells you it is impossible.
Macho yanasema.
The eyes can speak.
Macho ni chombo cha shetani.
The eyes are the vessel of the enemy.
Anatumia macho.
He uses the eyes.
Alitumia kwa wana wa Israeli wakati wameona mapigo yale 10 kule Misri.
He used it to the Israelites. When they had seen the 10 beatings that in Egypt,
Wakati Mungu anapiga lile taifa la Misri,
when God had beaten the nation of Egypt,
Mungu anawatoa kwa mkono wenye nguvu, wakatolewa, wakapewa upendeleo, wakachukua na vitu na dhahabu na kila kitu.
God took them out with a mighty hand. And they were taken out and they took gold and everything.
Katika safari ya kwenda Kanaani, walipofika bahari ya Shamu, wakaona bahari mbele, hakuna njia nyingine tena.
Along the journey to Canaan, when they reached the Red Sea, they saw the sea. There was no other way ahead of them.
Wanaiona bahari.
They saw the sea, the eyes.
Macho, sema macho,
Say the eyes.
utanielewa vizuri.
You will understand me well.
Unaona nini mbele?
What do you see ahead of you?
Muulize jirani yako, unaona nini mbele?
Ask your neighbor, what do you see ahead of you?
Unaona matatizo?
Do you see problems?
Unaona madeni?
Do you see debts?
Unaona ugonjwa?
Do you see sickness?
Unaona kutokufanikiwa?
You see non-consolation?
Unaona nini? Muulize jirani yako, unaona nini?
Ask your neighbor, what do you see?
Macho ni chombo cha shetani.
The eyes. It is a vessel of the enemy.
Walipofika bahari ya Shamu, walipoona bahari hawakuona suluhisho, wakajua kwamba wanaenda kuangamia.
When they came to the Red Sea, when they saw that sea, they did not see any solution. And they knew that they were going to be destroyed.
Ndipo alipomlalamikia Musa, kwa nini umetuleta hapa?
That's why they complained to Moses. Why did you bring us here?
Kule Misri hakukuwa na makaburi, si afadhali tungebaki kule tukafa kule, umetuleta hapa ili tufe?
In Egypt, were there no graves? We would have died there and died there. You brought us here to die.
Angalia sasa bahari hiyo, tutafanyaje sasa?
Look at this sea. What shall we do now?
Macho.
The eyes.
Unajua macho yanahubiri, macho anatumia shetani.
You know the eyes can preach. The eyes, Satan uses them.
Ndio maana kwenye kitabu cha Ayubu anasema Ayubu, nimefanya agano na macho yangu,
That is why in the book of Job, Job said, I've made a covenant with my eyes.
nitamwangaliaje mwanamke na kumtamani?
How will I look at a woman and desire her?
Kwenye macho ndio kwenye kila kitu.
On the eyes there is everything.
Sikiliza, wafalme wa zamani
Listen. The kings of long ago, if you read in the Bible,
ukisoma kwenye Biblia, waliposhika maadui zao
whenever they could hold their enemies,
walihakikisha jambo la kwanza, wakimshika adui
the first thing, if you would arrest your enemy, you would bind them
wanamfunga, alafu wanampofua macho.
and remove those eyes.
Kwa nini?
Why?
Kwenye macho kuna nguvu, kuna nguvu.
Because in the eyes, there is power. There is power.
Ndio maana nataka nikwambie, Samsoni walipomkamata walimtoboa macho.
That's why I want to tell you. When they caught Samson, they removed his eyes.
Kwa hiyo hapa tunaangalia shetani anachotumia macho.
So we are seeing the first thing that Satan uses, the eyes.
Unaangalia hali ilivyo, mazingira yalivyo, yanakuhubiri kwamba Mtwara ni kame, haiwezekani.
You look at the situation, the environment. It To you that in Mtwara it is very difficult, it is impossible.
Huo ni uongo wa shetani aliyekuonyesha kwamba Mtwara hapafai.
Those are the lies of Satan, who showed you that it is impossible to stay in Mtwara,
Mtwara ni hali ngumu.
that it is a difficult situation.
Hayo mambo niliyakuta miaka 20 iliyopita.
I found those things 20 years ago.
Hata mimi nilikuwa sipendi Mtwara, nilikuwa naishi Dar es Salaam maisha yangu yote, kwa sababu Mtwara ilikuwa ni ngumu, na watu waliokuwa wanakuja huko wanaleta watu ambao wameteremshwa vyeo, wamepewa kama adhabu.
I also didn't like it. I was staying in Dar es Salaam all my life because Mtwara was very difficult. And people used to come here, they were coming as punishment.
Kwa sababu gani?
Why?
Kulikuwa ni maskini na duni.
Because it was a very poor place, very remote.
Nilipokuja nikasema hapana, nitaungana na watakatifu wanaomba,
When I came here, I said no. I will join with the people who are praying.
kwa sababu Mungu amenileta Mtwara, nitaingia kwenye maombi.
Because God has brought me to Mtwara, I will go into prayer.
Hii hali inayoonekana Mtwara, hebu fikiria tangu mwaka 92, baadaye tukaja kugundua gesi na mafuta.
In this situation that is visible here, imagine since 92. And after that, gas was discovered in petrol.
Kwa nini?
Why?
Mtu wa Mungu akiingia popote,
When a person of God goes to any place,
yaani wewe ulipo pale popote, ni suluhisho la mahali hapo.
you, wherever you are, you're a solution for that place.
Sasa macho yasikudanganye, macho yameharibu wengi.
So let your eyes not deceive you. The eyes have destroyed many.
Jambo la pili, masikio.
The second thing, the ears.
Unasikia nini?
What do you hear?
Taarifa gani unasikia?
What information are you getting?
Sasa hivi kumekuwa na lugha, vyuma vimebana.
Now there is this language. It says that things are tightened.
Sikiliza, vyuma vijabana.
They are not tight.
Mwambie jirani yako vyuma vijabana.
Tell your friend.
Au umesikia vyuma vimebana?
Oh, is that what you feel?
Nasema hivi, tumesikia habari mbaya
I'm saying we have had a lot of wrong information
kwamba uchumi hali ni ngumu,
that the economic situation is very difficult.
lakini nafikiri ni suluhisho.
But is that the solution?
Tutaenda kuangalia maandiko.
Let's look at the scriptures.
Jambo lingine, midomo au kinywa.
But the third thing, our lips.
Umeambiwa nini?
What have you been told?
Nani amekuambia taarifa zako kwamba hili jambo ili nataka nikuambie haliwezekani?
Who has told you that this situation, I want to tell you it is impossible?
Ukasikia.
And you heard.
Sikiliza, kuna watu wanaharibu mioyo ya watu, kuna watu wamechosha mioyo ya watu.
Listen. There are some people that are destroying people's hearts. Some people are making others weary.
Sasa hebu tukaangalia maandiko kwa ufupi.
So let's look at the scriptures in brief.
Kwa hiyo shetani anatumia hivyo vitu vitatu.
So Satan is using those three things.
Kutoka 14 mstari wa 10 hadi 13.
Exodus 14:10 to 13.
Nitasoma mstari kwa ufupi tu
Just in short,
kwa sababu ya muda.
because of time.
Anasema hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Niishie hapo.
When the Israelites saw Pharaoh and his army coming toward them, they were very frightened and cried to the Lord for help.
Sikiliza, wakati wameanza safari, baadaye wanaendelea mbele, wakainua macho nyuma yao, wakaona jeshi la Farao.
Listen. When they started their journey, afterwards when they were continuing, they lifted their eyes and looked behind them. And they saw the army of the Pharaoh.
Sasa kilichotokea ni nini?
And what happened?
Anasema tazama na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao.
And they saw the Egyptians were coming behind them.
Ukiona jambo la kutisha au jambo lolote baya, kinachofuata ni roho ya hofu,
If you see something that is scary or anything bad, what follows is the spirit of fear.
na roho ya hofu inaondoa matumaini, inaondoa kumtegemea Mungu.
And the spirit of fear, it takes away any hope. It takes away any dependence on God.
Ikishaingia roho ya hofu, haiamini uwezo wa Mungu.
Once the spirit of fear comes in, it doesn't believe God's power.
Ndio kilichopo kwa watu wengi leo.
And that is what happens to many people today.
Wameona matatizo, uchumi umekuwa mbaya, magonjwa ndio hayo, wameogopa sasa.
They have seen problems. The economy is very bad. Diseases are so many. And they are afraid.
Wanasema tutakula nini?
And they're saying, what shall we eat?
Tutavaa nini?
What shall we put on?
Watoto wataendaje shule?
How will the children go to school?
Sijui nyumba ya kupanga itakuwaje?
Or how will I pay the rent?
Angalia maisha magumu.
Look at this very difficult life.
Umeogopeshwa na mambo ya kawaida.
You've been scared by very normal things.
Anasema wana Israeli wakamlilia Bwana.
And the Israelites said, they cried out to the Lord.
Sasa ukisoma huko mbele, baada ya kulia kwa Mungu, wakaacha kulia kwa Mungu, wakamgeukia mchungaji wao.
If you read forward, after crying out to the Lord, they stopped crying to God and they turned to their pastor.
We mchungaji Musa, wewe kwa nini wewe umetuweka hapa shambani?
You, Pastor John, you, Pastor John, why have you brought us here to Shangani?
Kwa nini unatutesa wewe?
Why are you making us suffer?
Si afadhali tungekuwepo kule duniani?
Shouldn't we have gone back to where we came from in the world?
Kule tulikuwa tunapata hela, duniani kule tulikuwa tunafanikiwa.
We were having a lot of money. Out in the world, we were
Sasa
Be calm.
Ndio ninachokuambia mchana wa leo.
And that's what I'm telling you this afternoon.
Nyamaza kimya.
Be calm.
Tunamjua Mungu tunayemhubiri.
We know the God that we are preaching.
Nina miaka 28 sasa tangia 29.
I have 28 years now.
Sina mshahara wowote.
I don't have any salary.
Sina pesa yoyote.
I don't have any money.
Umeniona nimekufa njaa?
Have you seen me dying of hunger?
Umeniona nalala na njaa?
Have you seen me dying, sleeping and hungry?
Muulize jirani yako, wewe si una mshahara au una kazi?
Ask your neighbor, you have a salary, don't you?
Sasa kuna watu wana mashaka.
Now there are some people that are full of doubt.
Kuna watu wamejaa hofu ya maisha.
Some people are full of fear.
Yaani mishahara haitoshi.
The salaries are not enough.
Nataka nikuambie mishahara haitatosha.
I want to tell you, the salaries will never be enough.
Sasa nitakupa mbinu namna gani ya kukabiliana na hali.
But I want to give you how many tricks to deal with this situation.
Sikiliza.
Listen.
Macho yanatishia.
The eyes can scare you.
Ukisoma ile Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa pili,
If you read in 2 Kings chapter 7 verse 1 to 2,
utaona baadaye Elisha aliposema neno la Bwana lilipomjia akasema chakula kitauzwa kwa hela ndogo sana.
you will see when the word of the Lord came to Elisha and he said the food will be sold at a very low price.
Kama mimi ninavyokuambia, sisi tutakuwa na pesa nyingi sana.
As I'm telling you now, we shall have a lot of money.
Sikiliza, wengine ninaposema hivi wanasema hivi, George hajui kweli ya jamani, mambo yamekuwa magumu.
You know, some people, when I say this, they think, doesn't George know? Things are very hard now.
Hebu muulize jirani yako, hivi unaamini?
Ask your neighbor, do you believe?
Hivi unaamini kwa habari ya utajirisho wa kibiblia?
Do you believe about the enrichment from God?
Yaani Mungu alivyo anangojea wanadamu wamechoka, wameshindwa,
You know how God is? He waits for people to be tired and to fail.
ndio Mungu anafanya muujiza.
That's when God makes a miracle.
Ndio Mungu alivyo.
That's how God is.
Sasa ukisoma historia Wafalme wa Pili sura ya 6,
So if you read in history, 2 Kings 6,
ukisoma hiyo sura nzima,
if you read the whole chapter,
kulikuwa na vita kati ya Israeli na Washamu.
there was a battle between the Israelites,
Sasa wakati, kwa sababu Israeli walimkosea Mungu,
because Israelites had sinned against God.
kwa hiyo ilibidi wapigwe na maadui zao.
So they were beaten by their enemies.
Unajua kanuni ni hii?
You know what the principle is?
Ukikosea unapigwa na maadui,
If you sin against God, your enemies will beat you.
unatekwa na vitu vyako.
You will be captured with all your property.
Yaani ukikosea, ukimkosea Mungu, ukiishi maisha yasiyompendeza Mungu, unapigwa na maadui.
If you sin against the Lord, if you live a life that is not pleasing to God, you will be beaten by your enemies.
Kwa hiyo Israeli ilipomkosea Mungu, ilibidi Mungu aruhusu jeshi la Shamu liwapige hivi.
So when Israelites sinned against God, God allowed the Syrian army to beat them.
Kwa hiyo kilichotokea, wakawa wanaendelea kuwapiga.
So what happened? When they are continuing to beat them,
Lakini kulikuwa kuna mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Elisha, alikuwa amejaa roho.
but there was one servant of God. He's called Elisha. He was full of the Spirit.
Kilichotokea, alipokuwa anaomba, anaonyeshwa mbinu za kijeshi za Washami.
What happened? When he was praying, he was shown the tricks that the Syrian army was using.
Kwa hiyo akawa anaenda ikulu, anatoa mbinu kwa mfalme wa Israeli kwamba bwana, usipite njia, usipite njia hii, maana Washami watapitia njia hiyo.
So you go to that palace and tell the king of Israel, don't pass this way and that way, because the Syrian people will go there.
Kwa hiyo pita huku, pita huku, utawapiga.
So pass this way and you'll escape them.
Kilichotokea, Washami wakawa wanapigwa.
What happened? And the Syrians were beaten.
Baadaye mfalme wa Shamu
And afterward, the Syrian king,
akashtuka akasema, jamani, kuna mtu anavujisha siri kwenye nchi yetu,
he said there is someone that is letting out our secrets.
na analetwa siri, mbona tunapigwa?
Who is taking out our secrets? Why are they beating us?
Akasema, bwana, hapana, kuna mtu mmoja kule Israeli anaitwa Elisha.
And they said, no. There is a person in Israel, is called Elisha.
Huyu ndio unapopanga mipango yako ikulu ya vita, huyu bwana anaona.
All your plans, that person sees everything.
Unaona macho yalivyo?
You see these eyes?
Na kuja kwenye kiroho sasa, macho ya kiroho
Now I'm talking about spiritual eyes.
unaona nini?
What do you see?
Macho ya mwili yanaona matatizo, macho ya kiroho yanaona baraka.
The physical eyes see the problems. Spiritual eyes, they see blessings.
Sikiliza, mimi ninaona baraka zipo.
Listen, I see blessings are there.
Penye ugumu ndio sisi tunashinda.
In the difficult situation is where we overcome.
Sasa wakati huo wakapanga mpango, wakasema sasa tumkamate huyu mtu.
So they made plans. They said, now we are going to arrest that person.
Hiyo Wafalme wa Pili sura ya 6 yote ukisoma,
If you read the whole of chapter 6, 2 Kings, what happened?
kilichotokea ni nini? Baadaye wakatuma jeshi usiku, wakazunguka nyumba ya Elisha.
Afterwards, they sent an army at night and they surrounded Elisha's house.
Walipozunguka ile nyumba, asubuhi mtumishi wake msaidizi, mchungaji msaidizi, sasa usema mchungaji
And when they surrounded that house, in the morning, his assistant pastor
anatoka asubuhi, sijui kufagia fagia kwenye nyumba,
came out maybe to sweep in the house.
ila kutoka tu anakuta wamezungukwa na
And when he got out, he saw they Was surrounded by the great army.
Akarudi ndani, akamwambia, mtumishi, yani leo tunakwisha.
And he went back inside. And he told him, servant of God, today we are finished.
Macho.
The eyes.
Aliona nini?
What did he see?
Aliona nini?
What did he see?
Aliona jeshi.
He saw that army.
Muulize jirani yako, unaona nini?
Ask your neighbor, what do you see?
Macho.
The eyes.
Sikiliza.
Listen.
Macho.
The eyes.
Macho haya yanaweza kukuletea ushindi au kushindwa.
The eyes. They can make you be victorious or you be overcome.
Huyu msaidizi aliokoka huyu, lakini hakuwa na macho ya kiroho.
This assistant was born again, but he didn't have spiritual eyes.
Yeye alikuwa na macho ya kawaida.
He had just physical eyes.
Hajajua kwamba ni silaha shetani.
He did not know that it is Satan's device.
Yeye alipoona akaenda kutumia mdomo kumwambia bwana wake, tumezungukwa, tumekwisha.
When he saw, and he went to use his mouth to tell his Lord, we have been surrounded. We are finished.
Ni mara ngapi watu wamekuvunja moyo?
How many times people have made you lose hope?
Hata yamkini wapendwa, wanakuambia hili haliwezekani, jambo hili ni zito.
Maybe even your brethren. They are telling you it is impossible. This situation is very tough.
Usisikilize watu wanakuambia habari mbaya.
Do not listen to people who are telling you wrong information.
Usiambatane na mtu anayekuambia mabaya, anayekuvunja moyo.
Don't follow with them who are telling you bad things. Those that are making you lose hope.
Naona kuna watu hapa wamevunjwa moyo, wamekatishwa tamaa kwenye biashara zao, kwenye kazi zao, kwenye masomo yao.
I see there are some people here. They have lost hope. They have been discouraged in their businesses, in their work, in their studies.
Sikiliza leo, usifuatishe hiyo sauti, hata kama ni mtu aliyeokoka.
Listen today. Do not follow that voice, even if it is a born again person.
Alipomwambia yule mtu wa Mungu, yeye alimwambia hivi kitu kidogo sana, usiogope, tulio nao ni wengi kuliko nao.
When he told the man of God, he told him this is something very small. Do not fear. What we have is more than them.
Alimjua Mungu.
He knew God.
Sasa Elisha alikataa kuuawa imani yake.
Now Elisha refused his faith to die.
Sasa ukisoma huko mbele, baadaye Washamu walipigwa.
When you read ahead, afterwards the Syrians were beaten.
Baadaye Elisha sasa anatabiri kwa habari ya chakula.
And after that Elisha, he prophesied about the food.
Wakati Israeli wanakula mpaka mavi ya njiwa.
When the Israelites were eating doves' feces.
Sikiliza.
Listen.
Yaani njaa ilikuwa kali mpaka wanakula watoto wao.
It was a very tight famine. They were eating their children.
Haya mambo ya uchumi kushuka sio mageni.
Those things of the economy going down are not new.
Na itaendelea hivi hivi mpaka Yesu anarudi.
And it will continue like this till Jesus comes.
Ila wanaume wenye imani, mmoja wapo ni wewe.
But those people of great faith, and one of you is there, a woman of faith, you're one of them.
Mwanamke mwenye imani, mmoja wapo ni wewe, asiyetazama mazingira.
If you don't look at the surroundings.
Nikumalizie niseme, wakati natoka Dar es Salaam nakuja Mtwara,
Let me finish by saying, when I was coming from Dar es Salaam to Mtwara,
wachungaji waliniambia,
other pastors told me, George, you're going to Mtwara.
George, unaenda Mtwara, huduma yako hii hapo ungefanya Dar es Salaam,
Your ministry you should have done in Dar es Salaam.
utakuwa na kanisa kubwa.
You'll have a very big church.
Kwani unaenda huko kusini?
Why are you going to the south?
Huko kugumu sana, sisi tumetoka huko.
It's very difficult. We've left that place.
Tena wengine walishawahi kukaa huko, wananitisha.
Others even came here and they left. They were scaring me.
Mimi nikasema huko huko kugumu,
And I said, in that difficult place, that place,
huko huko kugumu. Yaani kwenye ugumu hapa Mtwara ndio penye baraka zako.
in amidst that difficulty, is where your blessings are.
Mwambie jirani yako, penye ugumu hapa ndio penye baraka zako.
Tell your neighbor, in your difficulty is the blessing.
Nasikia ndani ya moyo wangu
I feel it in my heart.
kuna watu hapa wamepanga kukimbia.
There are some people who have planned to run away.
Sikiliza, hili ni neno la kwako.
Listen, this word is for you.
Jiulize kwa nini Mungu amekuleta Mtwara.
Ask yourself, why has God brought you here?
Kwa nini amekuleta?
Why has he brought you?
Ukikimbia umefeli, kwa sababu unaenda mwenyewe, uendi na Mungu.
If you run away, you failed. Because you're going alone, you're not going with God.
Acha huo mpango, unatumia akili mno.
Leave that plan alone. You're using your mind too much.
Hapa ndio penye baraka zako.
This is where your blessings are.
Kwa nini Mungu amekuweka hapa?
Why has God put you here?
Muulize, kwa nini Mungu amekuweka hapa?
Ask your friend, why has God put you here?
Huo mpango ulionao kutoroka, kukimbia, achana nao.
That plan that you have to run away from here, leave it alone.
Hayo ni mawazo yako.
Those are your own thoughts.
Sasa
Now,
nimalizie kwa kusema hivi, maneno ninayo mengi.
let me finalize. I have a lot to say.
Swali ni nani kakuletea taarifa mbaya?
The question is, who is bringing you that wrong information?
Nani?
Who?
Muulize.
Ask your friend.
Je, wewe mwenye kuumwa, unayeumwa HIV, kisukari, sijui ugonjwa gani, nani aliyekuletea taarifa mbaya?
You who is suffering from HIV, diabetes, or anything, who is bringing that wrong information?
Alafu madaktari wana ukomo jamani.
And you know those doctors have a limit.
Wao ni wanadamu.
They are just human beings.
Sikiliza, daktari anakuambia ugonjwa huu hauponi.
Listen. The doctor says this disease is unhealable.
Na sasa hivi watu wamesikiliza taarifa za madaktari.
And now people, they have listened to doctors' information.
Hebu binti yangu yule mmoja aje aliyetendewa muujiza tayari, mimi naamini yule mwenye uvimbe yuko hapa. Alikuwa anahangaika sana, yuko hapa mmoja. Tumeona.
There's that young lady who had a tumor.
Mkewe nani? Mesha mume wako yuko hapa? Mke wako. Atuambie kilichotokea madaktari, maana alimwambia uvimbe mkubwa utakufa. Mimi nikamwambia hakuna kitu hapa.
You know, the doctors told her the tumor is very big, you're going to die.
Hayupo hapa mke wako? Njoo. Huyu juzi tu alifanyia operation mara ya kwanza, baadaye tukamwambia hapa, wewe acha kusikiliza taarifa za madaktari.
Just recently, she underwent an operation.
Sasa mimi nimemsikia mume wake, utueleze kilichokutokea bwana.
Tell us what happened.
Wewe ueleze ule uvimbe kilichotokea na nini, ili watu wajue kuna watu wagonjwa hapa wana mashaka.
Explain to them what happened so that they know.
Na mimi nilizungumza hapa nikasema tumbo hili hakuna uvimbe kuendelea, tunautoa. Kama vimbe mbalimbali zimetoka hapa, kwa nini huo ng'ang'anie?
If tumors have disappeared, why this one?
Hebu elezea kidogo.
Please explain.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Namshukuru Mungu kwa kweli nilihangaika, nilienda hospitali hapa Ndanda, nilipita hospitali mbili kubwa. Baada ya kupita hospitali kama mbili, nilipopima nikakutwa na uvimbe kwenye mfuko wa uzazi. Nikaambiwa uvimbe ni mkubwa, hauna matibabu, matibabu yake ni operation. Nikapewa rufaa nikaenda Ndanda Kubwa. Nimefika Ndanda Kubwa, kabla sijaenda kule nilikuja kwa mchungaji nikamwambia, na mama akaniombea, nikaondoka. Nilienda kule nilipima, yule daktari akasema hapana, uvimbe upo lakini ni mdogo, huwezi kufanyiwa operation. Tutakupa dawa utarudi, tutakuja kuangalia tena siku nyingine. Nimetumia zile dawa, nikaendelea na maombi. Nilirudi tena juzi mara ya mwisho, napima, ananiambia uvimbe umeisha, ubakeni kidogo tu, hawezi kupata tena damu, nenda tu aendelee na maisha, uvimbe umeisha.
She had a tumor, it disappeared.
Haya, mwanzoni usitoke kidogo. Mwanzoni walimtisha sana.
In the beginning, they scared her so much.
Wakamwambia ni hatari ukipasukia tumboni tayari.
They told her it might burst in your uterus.
Yaani hali ni mbaya, si ndio?
They told her it was a very bad situation.
Mimi nikamwambia hakuna kitu cha namna hiyo.
And I told her there is nothing like that.
Sasa madaktari wanasema mbaki kidogo, yaani walishaisha.
The doctors now say it is very small.
Haya, nenda bwana. Sasa taarifa za madaktari,
So the doctor's information, those are just human beings.
hao ni wanadamu. Una tatizo gani?
What problem do you have?
Kuna kitu gani umeambiwa juu ya maisha yako?
What have you been told about your life?
Inawezekana sio ugonjwa,
It may not be a sickness.
inawezekana juu ya maisha yako tu,
Maybe it's just about your life.
kwenye maisha ya kifedha na mambo mengine,
Maybe in your economic life, your friends, at your home.
rafiki zako, nyumbani kwako, wengine wametamkiwa kwamba hutafanikiwa kamwe.
Others have been told you'll never prosper.
Na natangua leo kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus, we break that.
natangua hayo maneno.
We break those words in the name of Jesus.
Sikiliza, huo ni uongo wa shetani.
Listen. That is the lies of Satan.
Hayo yalikuwa
Those
mawazo ya wale 12 wapelelezi 12, ukisoma ile Hesabu 13.
are the words of the 12 spies, if you read in Numbers 13.
Unakumbuka ile Hesabu 13 mstari kuanzia wa 3 hadi 29.
Numbers 13, right from verse 3 up to 29.
Kuna wapelelezi wale 10, wao ni watu waliokuwa wameokoka.
There are those 10 spies. They were also born again.
Walikuwa 12.
They were 12.
Lakini wawili tu ndio walisimama na Mungu.
But only 2 stood with God.
Kuna watu waliokufa kiroho sasa hivi.
There are people that are spiritually dead now.
Kazi yao wao kusema haiwezekani, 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 haiwezekani.
Their work is to say it is impossible, it is impossible, it is impossible.
Alafu wanatoa taarifa kwa wengine.
And they give the information to the rest.
Usisikilize maneno ya wapelelezi hao 10.
Don't listen to such spies.
Neno ninalokuambia mchana wa leo kwamba tunaye Mungu mkuu.
The word that I'm telling you this afternoon, that we have a mighty God.
Tunaye Mungu.
We have a mighty God.
Acha mambo unayoyaona.
Leave those things that you see.
Acha mambo uliyoyasikia.
Leave those things that you've heard.
Acha mambo uliyoambiwa.
Leave those things that you've been told.
Sasa ili usiyumbishwe fanye nini?
In order for you not to be destabilized, the first thing, live a holy life.
Jambo la kwanza, ishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu.
Live a holy life.
Mtu anayeishi maisha matakatifu ana uhakika na yule aliyemfuata na kumwamini,
One that lives a holy life is sure of the one that they believed in, because he's seen great things.
kwa sababu ameona makuu. Mungu amekufanyia mangapi?
How many things has God done for you?
Muulize jirani yako, hivi Mungu hajakufanyia mambo mengi wewe?
Ask your neighbor. Hasn't God done so many things for you?
Muulize tu, hajakufanyia mambo?
Ask them.
Hivi jamani, baraka unafikiria ni kupata pesa tu?
You're just thinking it is about getting money.
Uzima tu ni muujiza,
Even your life is a miracle.
muujiza mkubwa.
It's a very big miracle.
Nenda hospitali bwana, kuna watu wanapumulia mashine.
Go to hospital. There are people that are just using machines to breathe.
Nenda Muhimbili, kila baada ya siku 3 wanaenda kusafisha figo,
Go to Muhimbili Hospital. There are people who are cleaning their kidneys every 3 days.
300,000, 400,000.
300,000, 400.
Yaani maisha yake yako kwenye pesa.
His life is just in his money.
Siku asipokuwa na pesa figo haisafishwi.
So if he has no money, the kidney will not be cleaned.
Sasa kwa nini Mungu wewe amekutendea mambo makubwa alafu ushukuru?
So, but God has done great things. Why don't you thank him?
Mstari wa 13, Hesabu 14 mstari wa 13 unasema hivi.
Numbers
14
14:13.
mstari wa 13 unasema, Musa akawaambia watu, simameni tu
Moses said to the people, just stand and you will see the salvation of the Lord that he will do for you today.
mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mnaowaona
Because those Egyptians that you see today, you will not see them again.
leo hii hamtawaona tena milele. Yaani hicho kitu kilichosimama,
That thing which is standing, that which is preventing you, that thing which you are afraid of, you will never see it again.
kitu kinachokuzuia, kitu ambacho unakiogopa, hautakiona tena, hautakiona.
You will not see it again.
Dawa ya kutokuyaona haya
And the medicine to not see them is a holy life.
ni maisha matakatifu. Sikiliza, sio maombi, sio kukesha, utakatifu.
Listen. Not prayer, not worship.
Sema utakatifu.
Holy life.
Sasa utakatifu unajumuisha mambo mengi, sio kutokunywa pombe au kutokufanya zinaa.
So holiness has many things. It is not committing adultery or not drinking.
Utakatifu ni kuishi vile Mungu anavyotaka.
Holiness is living as God wants.
Mungu akikwambia acha hiki using'ang'anie.
God says, don't do this, please do.
Mungu akikwambia fanya hiki fanya.
If he says, do this, you do.
Ndio utakatifu.
That is holiness.
Unaweza ukawa umeokoka lakini ukawa umefungwa macho.
You might be born again, but you're in bondage.
Kwa hiyo hata hatari inapokuja
So when that trial comes, you're afraid.
unaogopa. Nimalizie kwa maneno haya.
Let me finish by this word.
Wafalme wa Pili sura 6 mstari wa 17 na 18, maandiko yangu ya mwisho.
2 Kings 6, 16 to 17. Those are the last scriptures.
Nataka nikuombee ili uone.
I want to pray for you so that you can see.
Nisome Wafalme wa Pili sura 6 mstari wa 16 hadi 17.
2 Kings 6, 16 to 17.
Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfungue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho ya yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Elisha said, do not be afraid. The army that fights for us is larger than the army that fights for Aram. Then Elisha prayed and said, Lord, I ask you to open my servant's eyes so that he can see. The Lord opened the eyes of the young man, and the servant saw the mountain that was full of horses and chariots of fire. They were all around Elisha.
Unaweza ukaona haya matokeo ya baada ya kuombewa.
You can see after he was prayed for.
Nataka nikuombee mchana wa leo kwamba Mungu akufungue macho ya kiroho.
I want to pray for you this afternoon that God can open your spiritual eyes so that you don't only see here, so that you don't only see it here, that you see ahead, that you see your blessing, that you see your healing.
Usione hapa, usione hapa, uone kule, uone baraka zako, uone uponyaji wako. Nasema hivi, nasema hivi kwa wagonjwa mlioko hapa, mliokata tamaa, msikilizeni.
I'm saying this. I'm saying this. For those that are sick here, those that have lost hope, listen to me.
Hili ni neno lako.
This is your word.
Umeenda kwa madaktari umeshindwa, madaktari wamekuambia ugonjwa hauponi.
Go to the doctors, you fail. Doctors have told you it is untreatable.
Sikiliza, madaktari ni wanadamu, wana ukomo.
Listen, those doctors are human beings. They have a limit.
Umeambiwa taarifa za kutokupona, lakini sikilize mchana wa leo, hili ni neno la kwako.
You've been told you'll not be healed. But listen this afternoon. This is the word for you.
Hakuna ugonjwa usioponyeka, hakuna ugonjwa usioponyeka.
There is no disease that is not healable. There is no disease that is unhealable.
Kuhubiri Biblia hii tungekuwa tumeiacha.
Preaching this Bible, we would have left it already.
Hakuna ugonjwa usioponyeka.
There is no disease that is unhealable.
Tatizo umesikia na umeuona ugonjwa wako kwamba ni mkubwa kuliko Yesu.
The problem is that you've had and you've seen that disease is very big, more than Jesus.
Unajua kuna watu wamekumbatia magonjwa, anasema ugonjwa huu ni wa kwangu, ugonjwa huu ni wa kufa nao.
You know, there's some people that are just embracing diseases. They're saying, this is my disease. This is my disease, I'll die with it.
Sikiliza, wewe huna ugonjwa, ugonjwa ni wa shetani.
Listen, you are not sick. That disease is from Satan.
Asili ya magonjwa ni shetani.
He is the source of all sickness.
Sikiliza, sikukatazi kwenda hospitali,
Listen, I'm not preventing you from going to hospital.
ila nawahamasisha wale walioenda hospitali sana, wamesumbuka sana
But I'm saying those who have gone to hospital and they've suffered a lot.
na wanasumbuka na magonjwa mpaka leo, ndio hao watu ninaowataka.
And they have many diseases up to now. Those are the ones I'm talking about.
Wewe nenda hospitali, Mungu anatumia uponyaji madaktari, ila kama ugonjwa huo umeutibia muda mrefu
Go to hospital. God also uses the doctors to heal you. But if you treated that disease for a long time and you're not well,
na huponi, wewe umeuona kwamba ni mkubwa,
and you've seen it is very big,
na madaktari umewasikia akikwambia kwamba hautapona, nina ujumbe kwako mchana wa leo kwamba Mungu anataka kukufungua.
and the doctors, you've heard them say that you'll not be healed. I have a message for you this afternoon. That God wants to set you free.
Hakuna kisichowezekana, hakuna kisichoponyeka.
There is nothing that is impossible. There is nothing that can't be healed.
Inawezekana una jambo zito la kiuchumi.
Maybe there is something very heavy economically.
Zamani nilipata changamoto.
Long time ago, I got a challenge.
Siku moja mtu mmoja alinijia ana madeni.
One day someone came to me, he was in debt.
Zamani miaka kama 20,
Long back ago, about 20 years back.
wakati ndio nimeanza huduma,
I had just started my ministry.
kama nina miaka kama 6-7,
About 6 years.
akanijia mtu mfanya biashara mmoja,
And he came to me. Just one business person.
akaniambia, tena ilikuwa ni Masasi nimeenda kuhubiri, akaniambia, mchungaji mhubiri, umehubiri neno limenigusa.
And he told me, it was in Masasi, I had gone to preach. And he said, Pastor, you have preached. That word has touched me.
Mimi nataka, nilishafikia hatua kwenda kujinyonga.
I was just about to go and hang myself.
Sasa ujumbe huu umenigusa.
But this message, it has touched me.
Nikamwambia, kwa nini unataka kwenda kujinyonga?
And I said, why did you want to hang yourself?
Anasema nina madeni.
He said, I have so many debts.
Sasa wakati wa milioni 15,
So at that time, 15 million.
miaka ile ya 92, 90 ngapi, ni nyingi sana,
In the 90s, it was a lot of money.
kwa sababu alikuwa ni mfanyabiashara.
Because he was a businessman.
Anasema nadaiwa na benki,
And he said, I owe money to the bank.
nimeamua kujinyonga.
I have decided to hang myself.
Nikamwambia, kwa nini ujinyonge?
And I said, why do you hang yourself?
Nikampa maandiko, nikampa yule mwanamke mke wa nabii jinsi alivyokuwa na madeni akamwendea Elisha.
And I gave him scriptures. And I told him about that widow who had debts and she went to Elisha.
Sasa wakati namuelezea hivyo, sauti ya shetani
And when I was telling him about that, Satan's voice
ananiambia, George, wewe mwenyewe huna hela.
said, George, you yourself have no money.
Unajua shetani huwa anahubiri, anaingia huko, anambia unamwaidia mtu kumwombea wakati wewe mwenyewe mfukoni huna chochote.
You know, Satan preaches actually. He goes into your mind. And he said, you're praying for this person to get money, yet you have nothing in your pocket.
Hapo unajiuliza tu namna gani utarudi Mtwara.
And you're asking yourself how you'll go back to Mtwara.
Unaona changamoto hizo?
You see that challenge?
Mungu anakuambia muombe mtu,
God says, pray for that person.
alafu unaambiwa shetani anakuhubiria wewe una nini wewe?
Satan is preaching to you. What do you have?
Ndio maana mimi namjua shetani kwamba ni muongo, ni baba wa uongo.
That is why I know Satan, that he's a liar. He's the father of lies.
Lazima tuombee watu na lazima wafanikiwe na lazima wainuliwe.
And we have to pray for people. And they have to succeed. And they have to be lifted up.
Kilichotokea, sauti ya Roho inaniambia kemea hiyo sauti.
So what happened? The Holy Spirit told me, rebuke that voice.
Ananiambia una mamlaka, una mamlaka, mtu ulioko kuna mamlaka.
And he told me, you have authority. You have authority. You have authority if you're born again.
Nikamwambia sasa naenda kukuombea.
And I told him, now, I'm going to pray for you.
Mungu anaenda kukufungulia milango, atakulipia hayo madeni.
God is going to open doors for you. He's going to pay all your debt.
Mimi sijui namna gani atafanya, lakini namjua Mungu.
I don't know how, but I know God.
Nikafanya maombi, nikavunja ile roho ya mauti iliyokuwa imemshika.
And I prayed for him. And I brought that spirit of death that was following him.
Nikasema, Bwana Yesu, tuma malaika wako mlipie madeni yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
And I said, Lord Jesus, send your angel. Pay his debt. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Unajua kilichotokea?
You know what happened?
Baada ya siku 3 ananipigia simu, ambia, mchungaji, uko wapi?
After 3 days, he called me. Pastor, where are you?
Nikamwambia niko Mtwara.
I said, I'm in Mtwara.
Yaani Mungu ametenda muujiza, nimepata kazi, nimefanya ile kazi ndani ya siku 3, nimepata milioni 20, ninalipa deni.
God has done a miracle. I've got work. I've done that work in 3 days. And I've got 20 million. I'm going to pay that debt.
Sikilizeni, sio hivyo tu, wanakuja watu wengi hapa, sijawaambia, watu wenye madeni sugu walioshindikana.
Listen, not only that. Many people come here, I've not told you. People with serious debt that have failed to pay.
Kuna mtu mmoja alikuja na deni la milioni 150,
One person came here, he had a debt of 150 million.
amechanganyikiwa, anatoka huko Dar es Salaam,
He was crazy, he was coming from Dar es Salaam.
anakuja mchungaji, akaja huko ofisini, nyumba zangu zinachukuliwa.
And he said, Pastor, he just came to the office. My houses are being taken away.
Amejenga majumba milioni 500, zingine milioni 200, milioni 200.
He has big houses, 500 million, 300 million.
Alichukua madeni, sasa biashara zikacollapse, zikashindikana.
And his businesses had collapsed.
Kaja vitani, mchungaji, mambo magumu, nisaidie.
He came to my office. Pastor, things are very hard. Please help me.
Nikamwambia shida yako nini?
I said, what is your problem?
Anasema mchungaji, madeni.
And he said, Pastor, I have many debts.
Unajua ukiwa na madeni huna ujasiri, unainama tu, umekata tamaa.
You know, if you have debts, there is no confidence. You just bow down. You are losing hope.
Kuna watu wamechoka.
There are people that are tired.
Nisikilize, nina ujumbe mchana wa leo.
Listen to me. I have a message this afternoon.
Mungu anataka kurekebisha mfumo wa maisha yako.
God wants to revive, to put right.
Usiangalie hilo deni kwamba ni kubwa.
Do not look at that debt, that it is so big.
Mungu anaweza kuliondoa.
God is able to take it away.
Ndio maana nimepewa ujumbe huu.
And that's why I've been given this message.
Umeona, umesikia, umeambiwa.
You've seen, you've heard, and you've been told.
Futa hayo kwa damu ya Yesu.
Erase them by the blood of Jesus.
Tukafanya maombi.
We shall pray.
Fanya maombi, wale wakawa wanamsumbua.
So I prayed, and they were disturbing him.
Nikasema sasa hao watu wanaokusumbua sumbua tunawafunga kwa jina la Yesu.
And I said, those people that are disturbing you, we are binding them in the name of Jesus.
Tuna mamlaka ya kuwasitisha.
We have the authority to just put them out until you get money.
Ndio mpaka atakapopata hela. Nikamwambia Bwana Yesu, ninawafunga watu wasimsumbue.
I said, Lord Jesus, I bind those people not to disturb him because he got pressure.
Maana mapresha alianza kuona haoni.
He could not see.
Unajua kilichotokea?
You know what happened?
Nikamwambia magonjwa mengine haya sababu ya mawazo.
I said those other diseases are because you're thinking alone.
Unajua, nataka niwaambie, pressure, sijui nani, kisukari, wakati mwingine sijui vidonda vya tumbo vinasababishwa na kufikiri sana.
I want to tell you, pressure, diabetes, all ulcers, they are brought about by thinking a lot.
Na ndio maana sisi tumekaa nao watu kukaa nao kukanseli, kuwashauri.
And that's why when we counsel people,
Magonjwa mengine ni ya kuongea naye tu, wala sio ya kumwombea.
some diseases, you just talk to them, you don't even pray for them.
Sababu ya hali ngumu hii hapa.
Because of the difficult situation.
Unajua kinachosumbua sasa hivi ni hii.
You know what is disturbing people now is this.
Hebu sema hii pesa, pesa, pesa.
Please say this, money, money.
Jamani, hakuna asiyetaka fedha.
There is no one who doesn't want money.
Kama hutaki pesa basi nenda mbinguni.
If you have no money, please go to heaven.
Lakini tuko duniani, pesa ni ya lazima.
But we are on earth, so we need that money.
Tukafanya maombi.
So we prayed for him.
Unajua kilichotokea?
You know what happened?
Kawanyamazisha wale watu kimya.
Those people all kept quiet.
Kaambia basi utatulipa kwa wakati wake.
And they said, okay, you'll pay at your own time.
Nikamwombea kazi.
And I prayed for him.
Ndani ya miezi 6
Within 6 months,
karudisha zile pesa zaidi ya milioni 150, kalipa madeni yote. Sasa hivi anaogelea tu kwenye bahari.
he returned all that money, 150 million, and now he's just swimming about.
Nawaambia vitu halisi, siwaambia hadithi.
I'm telling you about actual things.
Mungu anaweza kulipa,
God is able to pay.
ila ukipata uwe mwaminifu.
But if you get, you should be faithful.
Shida watu tunawaombea hawafanyi kama inavyotakiwa. Akipata anaanza kufanya miradi mingine baada ya kulipa madeni. Lipa madeni,
The problem is that some people, we pray for you, you get money, and you don't pay the debt.
lipa madeni.
Pay those debts.
Sikilizeni, namalizia na ujumbe huu.
Listen, I'm finishing with this.
Madeni yatakukosesha kwenda mbinguni.
Those debts will make you fail to go to heaven.
Lipa madeni.
Pay those debts.
Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia
I hear the Holy Spirit is telling me.
kuna watu wamejifariji
There are some people that are consoling themselves.
hawalipi madeni.
They don't pay debts.
Nisikilize.
Listen to me.
Nasikia nitoe ushuhuda huu mfupi.
I feel I should give you this testimony.
Sijui kama nilisema hapa.
Maybe I said it already.
Sitaki ubaki usiku ukakosa mbinguni.
I don't want you to be left behind.
Hata kama ni hela ndogo,
Even if it is very little money, please pay.
kalipe. Itakuzuia kwenda mbinguni.
It will prevent you from going to heaven.
Inazuia kupokea miujiza.
It will prevent you from receiving a miracle.
Unajifariji kwamba hapana, yule mtu amenisamehe.
You're consoling yourself that they've forgiven me.
Kalipe.
Please pay.
Nasikia kuna watu hapa wanafanya makusudi.
There are some people who do it purposely.
Wanapata pesa walipe madeni yao.
They get money and they don't pay the debt.
Lipa.
Please pay.
Lipa tafadhali.
Pay.
Niseme ushuhuda huu.
Let me say this testimony.
Wakati nimekaa kwenye nyumba moja hapa Mtwara,
When I was staying in one of the houses here in Mtwara,
nikawa nakopa kopa vitu kwenye duka.
and I was borrowing things from a certain shop.
Maisha ni magumu, ndio nimeoa huyu mwanamke.
The life was difficult. I had just married that lady.
Na ninakaa na vijana waliofukuzwa zaidi ya watano.
And I was staying with about 5 people who had been sent away from their homes.
Sasa kuwalisha hawa vijana ikawa ni shida.
So feeding all of them was difficult.
Siku moja wakati nimelala, nikajiona ninasafiri.
One day as I was sleeping, I saw myself, I was traveling.
Wakati kulikuwa na meli moja inaitwa Santorini.
At that time, there was a ship called Santorini.
Santorini ya Kikanada, hiyo kampuni.
It was Canadian.
Sasa nikawa natoka kwenye ile nyumba nakimbia na begi langu nimebeba mgongoni.
So I was coming from that house with my bag on my back.
Tunakimbilia bandarini, kule bandarini.
We were running, going to the harbor.
Sasa ile meli inapiga honi.
So that ship was giving the horn.
Na watu ni wengi, tulikuwa tunakimbilia bandarini.
And many, many people of us were running towards the
Kwa mbali nikawa namuona wale watu wanasema kimbieni, kimbieni, meli itatoka.
And from afar, I was seeing those people saying, run, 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 it is going.
Wakati tunakimbia, nimefika karibu na geti, namuona yule mtu anaanza kufungua kamba Ya ile ya inayopeleka watu kwenye meli.
And while we were running, and I was just close to the gate, I So that curtain was opening and releasing that rope.
Watu wanakimbia wanakimbia.
And people were running, people were running.
Mimi nimefika tu, yule jamaa amenyanyua ngazi.
And when I just reached there, the person lifted the anchor.
Sasa aliponyanyua ngazi, na wengi tulibakia, tukawa tunalia, imetuacha meli.
And when he lifted it up, and many of us were left behind and were crying. And it left us.
Kilichotokea, nikashtuka kwenye usingizi,
What happened? I woke up from my sleep.
sauti ikanijia Yesu,
And Jesus' voice came to me.
unaelewa maana hiyo ndoto?
Do you understand after that dream?
Nikasema sijui.
And I said, I don't know.
Ananiambia umekopa madeni,
And he told me, you have borrowed, you have many debts.
ndio huo mzigo uliobeba.
That is that bag that you carry.
Kuanzia sasa hivi kalipe madeni.
From now, pay those debts.
Huo ni unyakuo.
That is the rapture.
Huo ni unyakuo George.
That is the rapture, Joe.
Nitakuacha.
I will leave you. I will leave you.
Nitakuacha. Na kuanzia sasa hivi usikope kama sijakwambia.
And from now, do not borrow if I don't tell you.
Afadhali ufe na imani.
You better die with faith.
Unajua wakati mwingine tunatafuta kutatua matatizo.
You know, sometimes we try to solve our problems.
Afadhali upate shida
You better go through problems
kuliko kujiingiza kwenye matatizo.
instead of going into problems.
Tangu hapo niliposhtuka nikamwambia mke wangu, Mungu ameniambia nisikope, afadhali nife na njaa.
I woke up and I told my wife, God has told me not to borrow. I'd better die of hunger.
Sisi tumewahi kukaa na njaa wiki nzima, wiki mbili, tunakunywa uji na maji. Mke wangu.
We've ever stayed for 1-2 weeks with hunger, just taking porridge and water.
Nikamwambia Mungu pote hapa, kama nifie, nifie kwenye imani.
And I said, let me just die in faith.
Unajua kilichotokea?
You know what happened?
Tumewahi kukaa wiki mbili tunakunywa, mke wangu mpaka anakoroga wakati ndio anakoroga nini mapapai. Alikuwa anatengeneza, hajawahi kula mapapai kutengeneza mboga.
I remember there is a time we stayed for 2 weeks without food. My wife was preparing, using pawpaws to prepare sauce.
Anaenda huko anatafuta kuni za minazi, anapika. Hakuna mtu anayejua, hakuna mtu anayejua kanisani.
And she was getting firewood and she would prepare. No one knows.
Na kanisa.
And I have a church.
Lakini Mungu alichokuwa amenifundisha, usimwambie mtu jambo lako, funga kamba shingoni.
But what God was teaching me, do not tell anyone your problem.
Ndio Mungu alichokuwa ameniambia.
That's what God had told me.
Sijakwambia usinifuatishe, ila mimi Mungu ndiye aliponiita.
I didn't tell you, but that's what God told me.
Na ananiambia nyamaza kimya.
And he told me to keep quiet.
Unajua kilichotokea?
You know what happened?
Kulikuwa na watu Dar es Salaam wanaomba,
There were people in Dar es Salaam, they were praying.
wakaonyeshwa, ndio wakaanza kutuma vyakula,
And they were shown. And they started sending food to us.
wakaanza kutuma na pesa.
They started sending money.
Tangu hapo tumejifunza kumtegemea
And since then, we have learned to depend on God.
na Mungu hajatuacha.
And God has never left us.
Sasa kwa nini ujiingize kwenye kitu ambacho kitakupeleka jehanamu?
So why are you putting yourself into something that will send you to hell?
Na kama una madeni leo nitayaombea,
And if you have debts, I'll pray for you today.
ila ukipata hizo pesa lipa,
But if you get that money, please pay.
lipa.
Pay.
Unyakuo uko karibu sana, unyakuo uko karibu sana.
The rapture is very close. It's very close.
Yesu yuko karibu sana, yuko karibu mno.
Jesus is coming soon. He is coming soon.
Simama juu.
Please stand up.
Robo sakarabakata.